Ogonjerire gwari mwenga gonjerire oyo. Gonjerire gwari mwenga gonjerire aya o. Gonjerire gwari mwenga gonjerire aya. Gonjerire gwari mwenga gonjerire aya o. Gonjerire gwari mwenga.
Huo uchafu wako mama ufanye popote pale. Yaani wewe kuniweka matala mimi na mdogo wangu kweli?
Umeshaota mapembe sasa. Unaweza kuongea chochote katika miliki yangu. Tena bila wasiwasi wowote, si ndio?
Sio chochote kile. Na kama utamwoa mdogo wangu, basi mimi utaniacha.
Ah. Sawa. Wewe umefunzwa ndivyo ulivyokuongea na mumeo ndio.
Niache Binda, amezoea huyu. Hivi upo tayari kuwa matala na mdogo wako?
Zayana! Zayana! Hakikisha kuanzia sasa asipewe chakula wala maji ya kunywa na ndani asitoke. Peleka ndani huko.
Ndio naenda, lakini nitashinda kwenye hili.
Paka. Yaani unawezaje kutoa sauti mbele ya mwanamume hapa nimekaa, nimetulia na ndevu zangu hizi unatoa sauti? Ah. Shota mapembe. Umekuwa. Unatoa tu maneno, unatoa maneno. Umekuwa. Hapana kumpa chakula tena wewe. Chinga sana. Mpaka kauli yangu itapozungumza.
Yaani ndugu zangu, katika kijiji chetu tunatawaliwa kizamani, tena enzi hizo za kikoloni. Ni bora wange sisi wanaume kuliko kuwatawala wanawake.
Ni kweli alichosema huyo bwana, ni kweli. Tena huyo bwana anajiita Mwinyi hapa kijijini. Yaani yeye kwa watoto wa kike anamuoa yeyote yule anayemtaka, atake asitake.
Ni kweli ndugu zangu, na kingine mimi kujua kama vipi dada yangu, na ndio maana nakuwa sina tamu ya kumchangamkia.
Habari zenu.
Salama.
Safi.
Huyu.
Nachukia sana.
Najua maumivu na magumu unayopitia, lakini hatuna jinsi ya kupasa uvumilie.
Binda, najua tupo katika kifungo kikubwa, ila haiwezekani akaoe tena nyumbani. Yaani mimi na mdogo wangu tukae matala kweli? Siwezi Binda, siwezi.
Dada yangu, ni ngumu kuvumilia maumivu ya makusudi, na hakuna mtu anayependa kulia bila sababu. Hebu jikaze kwanza, si unajua macho.
Naona mna kikao cha dharura. Kwa hiyo muda wote nakuita mimi napanua mdomo wangu, wewe ulikuwa unisikia? Na kuuliza wewe au umesahau leo kama zamu yako ya kupika? Inuka tu ndo kapike. Nimekwambia inuka twende ukapike.
Unajua bwana Mzugu, haya mambo yanakuwaga kimya kimya. Mpaka nikioa ndio jambo linakuwa dhahiri. Sasa hii sasa hivi mbona inakwenda tofauti sasa? Mbona mke wangu amerudi, amenifokea sana. Kwa maana kila mtu anafahamu. Imekuwaje ndugu yangu?
Bwana Mwinyi Kindoile, kama jinsi ulivyonituma na mimi nimepeleka mzigo na ile barua hivyo hivyo, na sikupeleka mahali yoyote kusema nimetoboa siri, ila labda rahisi Bwana Mwinyi, inawezekana wale wazazi wake wenyewe yule binti itakuwa wamemwambia.
Inawezekana eh? Basi sawa. Hilo lisikupe shida. Kwa sababu kama nimezamilia kufanya hili jambo, sitobadilisha maamuzi. Wewe endelea kufuatilia.
Sawa.
Nafikiri mipango itakuwa sawa.
Bwana Mwinyi Kindoile Kindoile, nakubali kwenye misimamo yako.
Ndiyo bwana. Tukutane baadaye.
Sawa.
Lazima njoo.
Bwana Mwinyi.
Nampalamanda ntule pasipo wanache wenu wakulia ucheche. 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 Tu hapo na usingizi ndani. Njoo kaya. Mwanangu, umekuwa sasa. Kuna mtu kaleta barua hapa, nataka kuolewa.
Kweli mama,
Ndiyo.
mimi sina pingamizi juu ya hilo swala. Hata mkisema hivi leo, mimi nipo tayari.
Eh? Mwanangu nimefurahi. Mwanangu kakua. Umekuwa wewe. Umenifurahisha. Si nitachezaje mwenzenu jamani?
Mara ukucheza kwa leo kwa uwezi.
Haki ya Mungu nimefurahi. Hata sisemi.
Mimi nina miaka 2 sasa tangu nimeolewa, lakini sijawahi kushika mimba. Lakini nikupe hongera tu kwa bahati uliyoipata, maana masharti ya yule mzee ili uendelee kuishi hapa ni lazima uzae naye.
Nashukuru kwa wewe uliniambia. Nina miezi 6 tangu nifike hapa, ila nimebeba mimba, lakini hakuna hata siku moja niliwahi kufanya naye tendo la ndoa kwa hiari yangu.
Hakuna aliwahi kufanya naye kwa hiari yake au kwa kupenda zaidi ya mke wa kwanza peke yake. Labda mimi nikushauri kitu, endelea tu kuwa mvumilivu.
Naam, nipo huku. Nipo huku.
Jaba, kweli kwa hakika unanipenda.
Vipi? Unajua umeniacha njia panda.
Mama ameniambia kwamba umepeleka barua nyumbani.
Barua?
Eh.
Mimi
Eh.
nimeleta barua kwenu.
Ndiyo. Mimi ndio nilivyoambiwa na mama kwamba umepeleka barua nyumbani.
Moni, tulishaongea mimi na wewe na nilishakwambia kwamba kwa sasa sina uwezo kifedha na wala sitoweza kutoa barua kwenu au kukuoa, na nikakwambia kwamba unisubiri, lakini unashangaza nimeleta barua mimi. Moni, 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 Moni.
Nishapokea fungu langu la pili. Mzee Mwinyi kanogewa na watoto wangu, tunaozesha tena bibi yangu.
Sinaambia wifi yangu, mtoto amekuwa, wewe muozeshe tu. Sisi ndo tulobakia, kuna wazazi wengine hapa?
Hakuna. Ila Moni nishamwambia. Kafurahi huyo.
Usiniambie.
Ila hajui kama anaolewa na nani. Ila nikwambie kitu wifi yangu, usijali. Atake, asitake ataolewa.
Sawa wifi yangu. Mwana kakua, mwana kakua, mwana kakua, Nakwambia wifi yangu, sikio nitacheza, nitacheza, nitacheza.
mwana kakua.
Mimi ndo shangazi niliyebakia.
Wake zangu, najisikia raha sana nikiwaona hivi mlivyopendeza. Mila na tamaduni ndizo zilopelekea kuishi na nyinyi hapa leo, lakini ili mradi mila zitimie, lazima nioe wake saba, maana baada ya nyinyi anatakiwa aongezeke mwingine. Sheria lazima wake hao kila mmoja lazima azae, na inapofika usiku mmoja kati yenu lazima aje kulala chumbani kwangu. Kwa kufanya hivyo, basi nitakuwa nimelinda tamaduni, mila na desturi, na mababu wa kale watakuwa wameridhia katika hili. Mmenielewa? Kwa nini jana hujakuja kulala chumbani kwangu?
Mume wetu, nilikuwa mwezini, yaani namaanisha nilikuwa kwenye siku zangu.
Umefanya makosa makubwa sana. Kwa kuwa kosa ulilofanya lazima upate adhabu. Ili liwe fundisho kwa watu wengine, lazima utumikie adhabu. Lala chini. Lala chini. Kaa kimya. Toa, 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 toa. Toa, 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 toa. Toa, toa. Toa mkono. Toa mkono. Hiyo ndio itakuwa adhabu na fundisho kwa wajinga wenzako wote wataofanya tatizo kama la kwako.
Unaharibu maisha yetu kwa mikono yako. Baada ya kuniozesha mimi, umeona bado haitoshi, unamwozesha na mdogo wangu kwa yule katili. Kweli mama? We.
Nimekwambia funga mdomo wako. Wewe unajifanya unajua kuongea sana. Sasa tutaona kati ya wewe na mimi nani mzazi.
Ukichukulia swala la uzazi, inakupasa wewe kama ni mzazi utuonyeshe njia iliyokuwa njema na sio kutupoteza mama.
Nimekwambia sitaki ngonjera zako. Mimi maamuzi yangu ni hayo, sina jingine.
Ujue mume wetu anataka ikifika tu zamu yako uingie, na kama kutakuwa na lolote basi umwambie mkiwa wote.
Sawa, najua mke mwenza, lakini huu ni udhalilishaji. Hivi mwanaume gani anaujali kitu kuliko utu?
Pole, usijali.
Kuna msemo unasemwa, mwenye huruma ana dhuluma. Naumia mimi kama mwanamke.
Najua.
Mbona rafiki yangu sasa hivi umenisusa sana? Mbona nakupigia simu upokei? Hupatikani muda mwingine. Tatizo ni
Siwezi kusahau thamani na uzito wa penzi lako, ila mume wangu ananibana sana. Si unajua anaendekeza umwinyi.
Sawa. Ila jioni nitakutafuta. Sawa.
Inabidi nikae karibu na simu.
Kwani mimi nakosa gani? Au na muonekano upi?
Moni mpenzi wangu, yaani muda wote umefika, lalama tu, nashindwa kukuelewa. Hebu niambie nikusaidie.
Mwenye Kindoile anataka kunioa. Na isitoshe naenda kuwa mke wa saba, na kibaya zaidi naenda kukaa Matala mimi pamoja na dada yangu. Inaniuma jaba.
Moni, unasema siwezi kukubali, siwezi kukubali Moni, mimi ndo nitakuja kukuoa, hakuna mwingine, au kwa sababu ya umaskini wangu. Moni, unanipenda, usiogope.
Nimepata taarifa kutoka kwa Kirusi kwamba mama yake hali yake sio nzuri, hivyo kesho nitamruhusu aende kwao. Mama yake atapokuwa ametengemaa, basi atarudi. Na vipi hali yake jinsi unavyoiona maendeleo yake? Ujauzito uliokuwa.
Maendeleo vizuri.
Heshima yako mume wetu.
Nimeipokea. Najua ulichokifanya. Hivyo sihitaji majibu ya uongo. Yule ni nani unasimama naye?
Nani kwani?
Nani kuuliza unauliza nani kwani? Jinga. Katika maisha yangu sijawahi hata siku moja kufanana nguo na mtu. Hivyo basi usitake nionekane mbaya kwa makosa yako. Toka hapa. Nyang'au pusi.
Ni kuhusiana na hiyo ndoa, ikiwa mimi bado sihitaji ndoa.
Pumbavu. Hutaki ndoa, unataka nini? Eh? Nakuza unataka nini sasa? Sasa nisikilize kwa umakini. Utake usitake utaolewa naye tu. Ngatanene na songo wako lepi wigege kibwa he. Ngatanene na songo wako wigege kibwa tu.
Nyo! Lakini shangazi, muone kama mnanitupa kunipeleka kwa mwenye Kindoile. Unionevu shangazi.
Eti nakuonea. Utaolewa tu.
Kuona kakangu umepumzika.
Napumzika hapa. Vipi hali dada?
Ah, salama.
Hapa.
Namshukuru Mungu wazima.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mjini wote kupo vizuri. Na kuna tatizo gani kwani?
Sifahamu na mimi nashangaa.
Sasa mbona mjachukua chumvi?
Tamatamu haya, sio makali. Jamani. Mume wetu kuna vitu anavyo ambavyo vinamsababisha ajiamini. Na huyu mke mwenzetu ndio kamteka kiakili.
Sasa mimi kuna jambo linanumiza kichwa. Anawezaje kupata taarifa au kumsikia mtu ikiwa yuko mbali na kuna jambo la siri anafanya?
Ana pembe katika mfuko wake. Inamfanya inampa taarifa zote. Hata mimi siku ile nilihisi kwamba huyu taarifa anazipata, ila sasa ukiwa katika eneo lake hajui chochote, hata kama ukimteta.
Kwa hiyo tuendelee tu kumteta.
Tete tu mama.
Kumbe nishaelewa sasa. Kwa hiyo mnamaanisha mume wetu sisi mchawi?
Sio mchawi, bali ni mshirikina, tena mshirikina haswa. Na mkitaka kuamini, leo usiku tusilale. Usiku saa 6 au saa 7 tutoke, tutamuona anachokifanya na mke mwenzetu. Ila sasa hata kama anatujua lazima tufiche shati. Tukitoka tusivae nguo za ndani, tutoke chume, tutoke na mbaazi au majani ya mbaazi yale, lazima tutawaona.
Hapo sawa.
Eti Mwinyi Kindoile amepeleka barua ya posa kwa kina Moni.
Oya, usikubali mwanangu, maana yule jamaa ana tamaa sana. Mimi mwenyewe tu yule shemeji yangu, lakini hakuna hata siku moja aliwahi kupata salamu yangu kutokana na ujinga na upumbavu ambao wanaoendekeza hapa kijijini. Kwa mwanangu, usikubali kizembe, pambana.
Mimi nadhani sio mtu mzuri, maana hata kwenye misingi ya dini hayupo kabisa.
Siwezi kukubali litokee ile, maana siwezi kujifunika shuka moja na mtu kama yule.
Utakuwa umefanya.
Kuna tatizo gani mjomba? Maana umetupita pale ghafla huku ukiwa unalia. Hebu niambie, ni kitu gani kinachokwaza? Ah, unajua kabisa kwamba mimi ndo mjomba wako nilobakia. Usiponiambia mimi, sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kumwambia.
Naomba unisikilize kwa makini. Mke mwenzio Kirufi ni mjamzito. Hivyo basi unatakiwa uwe naye makini na umlinde, maana faida ya hili wewe unalijua.
Sawa mume yetu, ila nipo naye makini sana na nitamlinda kadri niwezavyo.
Nafurahi kusikia hivyo, maana lengo letu litatimia. Alafu leo siku saa 7 kuna kazi muhimu sana natakiwa tufanye. Hivyo tufanye kama vile tunavyofanyaga. Wewe. Suma. Leo ndio siku ya kuwatambika wake zangu na kubariki vivuli vyao ili waje kuwa watumwa wangu. Chochote nitakachowaambia basi watekeleze. Chochote nitakachowaamuru basi watimize amri hiyo. Naomba unipe maisha marefu. Zumba. Kati yenu nani aliyotoka jana usiku saa 7 wa kuamkia leo? Nauliza tena. Kati yenu nani aliyetoka usiku wa saa 7 kuamkia leo? Hamuna majibu, si ndio? Sasa basi, adhabu nitakayetoa nyinyi wote mtahusika kwenye adhabu hiyo. Wote mtahusika nyinyi katika hiyo adhabu.
Mume wetu, ni mimi hapa ndiyo nilotoka nje.
Kwa hiyo wewe ulivyokuzwa kokono na wazazi wako uje hapa kuchunguza watu, si ndio? Mume wetu, naomba umpe adhabu, tena adhabu kali iwe mwanzo na mwisho, na liwe funzo kwa wenzie wote.
Sogea. Unaonekana wewe umezoea, si ndio?
Hapana.
Inaonekana wewe ndio kiburi katika nyumba yangu mimi, si ndio? Unashindwa kabisa kutii amri nilizoziweka katika nyumba yangu, si ndio? Ah. Inama chini. Kama nyau. Lia, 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 lia.
Kama hivyo sawa. Hapo sawa. Tukawe kama paka. Unafanya vitu vya kijinga. Eh? Unaleta ujinga, ujinga, ujinga. Yaani unafanya vitu vya makusudi katika miliki yangu mimi. Eh? Mimi Kindoile wewe kweli? Bavu sana wewe. Lia kama paka hapo. Paka lia. Lia, lia, lia.
Dada, maamuzi uliochukua sio mazuri na ni magumu haswa. Huwezi kumwozesha mtoto kwa mume mmoja, yaani yeye na dada yake.
Hapo ajabu ni nini? Mtoto wa kwetu unamhofia nani? Kaka, kwa hili naomba unisikilize. Mimi pesa nimekula, kilichobaki kuchukuliwa tu.
Hivi wewe mwanamke una jinsia gani? Au una homoni za kiume? Maana moyo wako hauna huruma hata kidogo. Na usizani kwamba tunapenda kuishi maisha haya. Umenielewa wewe?
Naweza nikakuelewa, lakini ungechukua kipaza sauti ukasimama pale katikati ya uwanja ukageuka mashariki, kusini, kaskazini na magharibi, huenda nikakuelewa. Lakini dawa yako ipo jikoni inachemka, na siku zote moto unazimwa kwa maji, ila moto mkubwa jiulize unazimwa kwa nini?
Sahau. Na kila lenye chanzo lina mwisho.
Naam. Ah! Bwana Mwinyi. Karibu bana. Karibu sana Bwana Mwinyi.
Bwana Mzugu,
Naam.
kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa.
Wewe bwana.
Mama ameniambia muda wowote tutapokuwa tayari basi twende tukamchukue mke.
Sawa? Maana kwa sababu alibaki yeye tu ili kukamilisha mila na desturi za mababu zetu. Na kwa vile tayari kila kitu, basi tufanye hivyo haraka.
Ila nasikitika, kuna kidudu mtu kimeingia pale.
Nini tena?
Kuna mjomba wake amekuja pale. Huyu ndio analeta kauzibe kauzibe. Mamangu ameniambia. Lakini kwa kuwa mimi ndo Mwinyi Kindoile, nafikiri hili swala halina ugumu wowote, tutalimaliza tu.
Hapo ndo ninapotembea kifua mbele na vimba kusema nyuma yupo Mwinyi Kindoile ambaye mtu anaonilinda na ndo mlinzi wangu. Wala Mwinyi. Wala Mwinyi.
Ndio bwana Mzugu. Limekwisha hilo. Limeisha.
Napema sana.
Dada, naona yule jamaa kaja tena hapa nyumbani kwako. Sijui ni nani tena.
Yule ni mume wa mpwao na ni Mwinyi hapa kijijini.
Mwinyi? Hapana. Huoni kama utakuwa unamtia mtoto katika shimo la moto? Na huku ni kosa busara na heshima kwa mtoto wako.
Yote maliza. Ujue kwamba yule mtoto ni mimi na ninajua uchungu wake. Sasa basi, siku yoyote anakwenda bilini.
Haya. Unalia nini? Mimi sina kuuliza, kinachokuuliza nini? Eh? Mimi ndo mumeo. Nakuuliza mke wangu, kinachokuuliza nini? Maana kulia mtu mkubwa kama wewe aibu. Nzira. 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 Kwa nini umempiga huyu?
Amna, sikumpiga ila tuligombana tu.
Kwa hiyo huyu ni mpumbavu. Akuongopea wewe, si ndio? Una nini wewe Nzira mpaka uje kuongopea? Una nini Nzira? Ah. Sawa.
Sijampiga. Msamehe mume wangu, mimi sijampiga. Sijampiga mume wangu. Mimi sijampiga. Sijampiga. Msamehe, mimi sijampiga.
Bwana unampiga wewe mke wangu mimi kabisa. Unajua kabisa kwamba yule ndo lasi. Alafu wewe unaenda.
Sikumpiga. Naomba unisamehe. Hamna lolote tena, naomba unisamehe. Binda. Zamda, sema ni ukweli, mimi sijampiga lakini. Sijampiga mimi.
Asije akatoka. Asije akatoka hapa. Chinga sana.
Ndugu yangu, napitia katika kiza kinene na maisha nayoishi sio mazuri kiukweli. Napata shida na mateso.
Pole sana dada. Hata mimi naumia sana juu ya haya mambo yanayotokea. Ila mimi nikiwa kama ndugu yako nasema nitafanya kitu, maana hizi zishakuwa dharau.
Nitashukuru kakaangu kwa msaada wako.
Sawa dada, usijali.
Aya, mimi naenda.
Ah, poa, salimia huko.
Mama, sio vizuri unavyonifanyia. Mama, ni haki yangu ya msingi. Mama, sasa kunaonyesha mimi na wewe baba.
We kelele. Tulie tuko subiri usiku mmeo aje akuchukue. Sitaki kelele zako hizi.
Unanionea mama. Unanionea. Mama.
Maamuzi unaochukua sio sahihi. Mimi nilikuwa nakuheshimu sana na kujua kuwa utakuja kuwa mamangu, ila mimi na Moni tunapendana sana.
We! Tena kelele na ukome na ukomae. Una hapa umetoa barua. Tena nisisikie wewe kauli yako nairudia hapa. Unanyanyua mdomo huko unakuja nyinyi. Nanyanyua mdomo mimi paka wewe.
Sawa.
Nyani we.
Sawa. Ila hii ni mechi. Mimi ndio nitakuja kushinda. Afe kipa, afe beki. Moni! Moni! Mimi ndio nakupenda.
Wewe nimekwambia toka.
Hakuna mwingine.
Umechelewa. Mbavu.
Mambo yanakuwaje ndugu yangu?
Mambo yako kama jinsi yalivyo. Usiku wa leo tunataka tukanichukue. Maana sinajua ugumu wa hili jambo.
Sawa. Basi yule shemeji yako ndio alikuwa anasumbua. Kwa hili mimi nafikiri halina shida. Muda ukifika wewe twende.
Sawa. Sawa, mimi naona
Haina shida basi.
kila kitu naimaanisha kiweka sawa. Mimi nimekuja lazima niondoke na binti yako.
Usijali. Kwa upande wangu hakuna kilichoharibika. Maana mjomba wake ametoka leo, ila kesho atarudi. Akirudi atakuta kila kitu tumemaliza.
Sawa? Maana jambo limeshawiva hili.
Hamna shida, usijali.
Basi sawa.
Moni. Moni. Ustaarabu mnaofanya. Ni binadamu gani lakini? Kwa nini mnamtendea mabaya kiasi hiki?
Kelele.
Litaisha hili.
Funga bakuli lako.
Bwana Mwinyi, afu huyu atakuwa adabu ana. Awezaje kupaza sauti mbele ya Bwana Mwinyi? Ukiwa unafurahi na mke wako mwali ni mdogo Bwana Mwinyi.
Nyamaza! Na maneno yako ya kipumbavu hayo.
Bwana Mzugu, wewe ndo mshenga bora sana hapa kijijini. Eh? Najaribu kufikiria nikupatie zawadi hata kadogo kadogo kwa kazi kubwa uliyofanya.
Eti wananiambia mimi Kipemba eti hapa kijijini. Kipemba Bwana Mwinyi. Hawajui faida ninayoipata kwa Bwana Mwinyi na vimba. Au sio?
Ndiyo bwana.
Natanua, naogofwa kwa sababu ya Bwana Mwinyi. Nitume sehemu yoyote Bwana Mwinyi, mimi natimba, lazima nikutumikie Bwana Mwinyi.
Ndiyo bwana. Sasa Bwana Mzugu, tuonane kesho asubuhi. Bwana, tuonane kesho asubuhi.
Haina shida.
Moni. Moni.
Peleke ndani.
Moni. Mwache mdogo wangu. Toka hapa! Mwangalie mtu mzima, akili una. Pumbavu mkubwa wewe. Na mshahara umefika.
Kwenda ndani.
Nini baya nimetenda mimi?
Asanteni. Sikia, usisahau kuchopanga. Kesho mapema asubuhi hapa. Sawa? Yeye ndiye mwenye wangu.
Zayana. Zayana. Hebu toka na wenzako wote. Toka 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 tokeni wote wote tokeni tokeni wote. Haraka. Fanya haraka. Haya. Huyu yuko wapi? Yuko wapi huyu? Ah.
Mnainamisha vichwa. Maana yake hamfahamu chochote, si ndio?
Ndio mume wetu.
Sasa basi, nakwenda kumtafuta, na endapo nikibaini kati ya nyinyi kuna mtu anahusika kuondoka kwa huyu, nyinyi vichwa vyenu hivi. Obi!
Karibu. Karibu. Kwema huko?
Sio kwema. Sio kwema kabisa. Mwanao amekuja huku?
Mwanangu gani tena Mwinyi?
Mwanao wa kwanza, mke wangu wa pili amekuja huku?
Mimi huku sijamuona.
Sasa mwambie mbio za sakafuni huishia ukingoni. Na endapo kama atakuja, mwambie arudi nyumbani haraka. Vinginevyo tukamkuta sisi katika mishemishe zetu, katika pilika pilika zetu, tunakata kichwa chake na tunakiweka pale katika mkono kinakuwa kama kumbukumbu. Mwambie tena, umwambie kwa makini. Twende.
Nitamwambia.
Haiwezekani bwana Mzugu. Inawezekana vipi mtoto mdogo? Mimi naona hii safari tuishie hapa. Maanake tumezunguka bila mafanikio. Turudi nyumbani. Tukirudi nyumbani tutapata akili mpya. Au wewe ulikuwa unaonaje?
Sawa bwana Mwinyi.
Turudi nyumbani.
Ne. Vipi mafanikio?
Hatujafanikiwa.
Kuwa na chai bwana Mwinyi. Bwana Mwinyi tumbo linamuuma sasa.
Ngili hiyo itakuwa hajanywa chai. Ngili hiyo. Mume wangu. Hiyo ngili hiyo, kunywa chai.
Bwana Mwinyi, mbona unanichanganya sasa?
Tumbo tumbo mzungu, tumbo tumbo linauma.
Kunywa chai mume wangu, ngili tangu
Sio ngili, sio ngili. Sio ngili. Tumbo. Tumbo.
Bwana Mwinyi, mbona na mimi kama linaniuma sasa?
Nyinyi. Mume wangu.
Sasa bwana Mwinyi. Shemeji, na mimi tumbo linaniuma.
Sasa naumwa.
Tumbo. Tumbo, tumbo linauma, tumbo, tumbo.
Pepeni.
Bwana Mwinyi. Bwana Mwinyi, na mimi naumwa bwana Mwinyi. Bwana Mwinyi sasa kwangu. Sasa hatari bwana Mwinyi.
Metu. Metu.
Nitakufa.
Hebu nipe maji. Nipe maji. Mwache.
Mimi ndo niloweka sumu. Ndo niloweka sumu ya kumuua mume wetu. Mimi mbaya. Tena mbaya kuliko mnavyofikiria. Mwanaume gani usiokuwa na huruma wewe? Na niliapa mbele ya Mungu kuwa nitalipiza kisasi kwa ajili ya mdogo wangu, na leo nimelipiza. Nilikuwa natafuta siku kama hii ya leo ili mradi nilipize kisasi. Aliniulia mdogo wangu mimi. Hakuweza kuwa na huruma kama tumezaliwa wawili tu. Alimuua kikatili huyu mwanaume.
Aende mbinguni kwa Baba.
Dada.
Mdogo wangu.
Kichwa kinauma.
Hilo ndilo nguzo.
Pole, sengine malaria imepanda kichwani hiyo.
Shemeji. Shemeji. Mimi naomba nitafute japo dawa kama ya jana.
Mke wangu, nenda kaniletee maji ndani.
Naomba usichelewe dada.
Sichelewi mdogo wangu, sasa hivi narudi.
Ni haraka.
Sichelewi. Usilie basi, nieni mdogo wangu, naniliza na midada yako.
Nenda kaniletee maji, maanake umemsikia anasema nimtengezee dawa kama ya jana.
Sasa akachukue maji niandae hiyo dawa. Hamna, shemeji sio mtu. Unasikia? Sio mtu juu ya mti. Hii itakuwa ni picha ya michoro kwenye macho yako.
Ah, kweli. Kwani leo mawingu na rangi?
Mawingu. Shemeji, mawingu yana rangi ya blue bahari.
Shemeji, naona kama meusi.
Kama meusi. Shemeji, hayo itakuwa sio mawingu hayo. Basi ngoja nikuweke kichwa sawa. Hebu inua kidogo kichwa.
Niweke tu. Niweke tu.
Nakuweka. Shemeji.
Nini? Kwa nini umeniulia mdogo wangu? Kwa nini umeniulia mdogo wangu? Ungeniambia basi kama umetoka kumhudumia. Ningemchukua niseme mkaleta polini.
Sikiliza basi, sikiliza.
Unajua tumezaliwa wawili tu.
Sikiliza basi.
Sina mama mimi, kwa nini umeniulia mdogo wangu?
Hivi unafikiri mimi nilikuwa napenda? Eh? Unafikiri wewe mimi nilikuwa napenda? Kila wakati unauguza, kila wakati unauguza. Hata kama ni njoo chumbani, wewe bado unauguza. Acha aende. Katangulia kwa Mungu tutamkuta, tatizo liko wapi? Eh? Mbele yake nyuma yetu, tatizo liko wapi mke wangu? Acha tangulie.
Kumbe umekusudia kuniulia mdogo wangu eh? Nilidhani hata ungeniambia basi umepitiwa na kitu kibaya. Kumbe umedhamiria kuniulia mdogo wangu. Naahidi kwa nieni. Naahidi kwa nieni nitalipa kwa hili. Edieni. Edieni mdogo wangu.
Mbinguni kwa Baba, mbele yake nyuma yetu.
Edieni. Kama nitalipa kisasi. Lakini leo ahadi yangu imetimia. Mlikuwa mnaniona mimi mbaya, lakini nilikuwa karibu naye ili nipate njia ya kulipiza kisasi. Wadogo zangu nisameheni, mimi yatima, sina mama mimi, sina baba